Tanzania, Askofu Arnold Malase, makamu wa mwangalizi mkuu na waangalizi wote wa kanda wa Kanisa la Baptist Tanzania na Wakristo wote wa Kanisa la Wabaptisti Tanzania. Kwa niaba ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, Askofu Dr. Frederick Shaw, na makamu wa kwanza wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, Askofu Stanley Hotay, na katibu wetu mkuu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, Mchungaji Canon Moses Matonya, mimi Askofu Mkuu wa Africa Inland Church Tanzania nikiwa makamu wa pili wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, nimesafiri kutoka Mwanza kuja kushirikiana pamoja na ninyi kwa niaba ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Mwaliko ulikuwa ni wa katibu mkuu, na yeye kwa sababu ya ratiba nyingine aliyokuwa nayo huko Dar es Salaam kwa kanisa wanachama wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania Jeshi la Wokovu, tuliona ni vizuri mmoja wetu aweze kuwakilisha Jumuiya ya Kikristo Tanzania, na kwa sababu hiyo mimi niliye karibu nimelazimika kusafiri kuja kushirikiana pamoja nanyi. Jumuiya ya Kikristo Tanzania ina makanisa wanachama wapatao 12, na mmoja wa wanachama hawa ni Kanisa la Wabaptisti Tanzania. Kwa hiyo ninyi ni sehemu muhimu sana katika umoja wetu na katika jumuiya yetu, kwa vile ambavyo mnashiriki kikamilifu katika shughuli zote za Jumuiya ya Kikristo Tanzania, hamjaachwa nyuma, na tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu ya ushiriki wenu huo muhimu sana. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya muundo wa Kanisa la Wabaptisti Tanzania kuwa na mwangalizi mkuu na makamu wa mwangalizi mkuu pamoja na waangalizi waliochaguliwa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana katika kanda zao. Na sasa kanda ya Magharibi kwa kipindi kingine cha miaka 4 tangu mwaka huu 2023 wamepata viongozi wengine ambao tunawaombea kwa Bwana ya kwamba wataendelea kusukuma mbele kazi ya Injili katika mikoa hii mitatu ya Kigoma, Tabora na Katavi.